Bwana, unaambiwa penzi kikohozi, penzi halijifichi. Popote pale ambapo kuna upendo lazima utaonekana. Na hivi sasa umeangukia kwa mwanadada mwanamitindo pamoja na msanii wa muziki Miriam Odemba ambaye ameingia kwenye game hivi karibuni. Anaonekana ameingia kwenye penzi na IBRAAH. Yaani ni penzi jipya kabisa ambalo mwanadada Miriam Odemba ameamua kuto kulificha, kulipublish kabisa. Mimi sipo peke yangu, nipo na Charming Charles ambapo tunaenda kuzungumzia penzi hili jipya kabisa la mwanadada Miriam Odemba, ambapo mwanzo alisema kwamba ni rafiki yake tu, lakini sasa hivi wameangukia kwenye mapenzi. Bwana Charming leo bwana, jana kupitia ukurasa wake wa Instagram Miriam Odemba aliweza kuendeleza kile ambacho alikuwa anakifanya kwa siku zilizopita.
Yo. Yes, na hii imeanza sio tu kwa leo wala sio tu kwa jana, lakini kuna post ambayo Miriam Odemba aliwahi kuposti na kuandika maneno ambayo ila by that time ilikuwa ameandika maneno ambayo alikuwa yanaonyesha kwamba ni ukaribu tu wa kawaida, kushauriana na kusaidiana masuala mengine. And of course kama tunavyofahamu kwamba this time Miriam Odemba ameingia katika music, so huenda ulikuwa ni ukaribu wa kuweza kuhitaji ushauri zaidi kutoka kwa IBRAAH and sometimes hata kumwandikia wimbo, kwa sababu tunaamini kwamba wanawake katika masuala ya music, kwenye suala la kuandika, kutengeneza tungo kidogo hawako vizuri. So tuliamini kwamba ni ukaribu ambao IBRAAH angekuwa akimsaidia Miriam Odemba katika masuala ya kumwandikia music, kumshauri muziki unakuwa vipi na vitu kaa hivyo. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, tunaona sasa zile hisia zinafika mbali zaidi, kwamba tunaona sasa sio ukaribu wa kushauriana masuala ya kimuziki na vitu kaa hivyo, ila ni ukaribu sasa wa mahusiano ya kimapenzi. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hii inawezekana ikawa Miriam Odemba anatafuta stand, anatafuta attention kwa sababu yupo katika music, huenda na project, and that's why kwamba ameamua kutengeneza ama kutafuta attention kupitia kwa msanii IBRAAH kutoka Konde Music Worldwide. So yuko na project ambayo watu wanataka wawe attention ili akiachia basi iweze kufanya vizuri, lakini sio mahusiano. Hii ni kwa sababu ya tofauti ya umri kati ya IBRAAH pamoja na Miriam Odemba. Lakini pia hii unaweza kuunganisha doti hii point ya kusema kwamba huenda ni attention, kwa sababu kwenye hiyo posti ambayo ya kwanza ambayo Miriam Odemba alimposti IBRAAH, pale chini alikuja kucomment Mwijaku, na Mwijaku inaaminika kwamba yupo karibu na watu wengi maarufu, na alichocomment Mwijaku, kuna maneno aliandika, lakini pia mwishoni akaandika kwamba wewe ni shemeji yangu. Ina maana kwamba Mwijaku anafahamu mahusiano ya Miriam Odemba, kwamba ana mahusiano. So hii comment ya Mwijaku inaunganisha dot kwamba huenda Miriam Odemba yuko na mahusiano yake, lakini hiki ambacho anakifanya kwa IBRAAH is just a stunt na attention, kwa sababu huenda akawa na project.
Bwana, kama ulipitwa na posti ambayo aliwahi kuiposti Miriam Odemba, aliandika kwamba asali ya Odemba, kwenye mabano akaweka rafiki. Kisha akasema rafiki ni mtu wa karibu kabisa, ni mtu pekee ambaye anaweza kukupa msaada unapokwama, ni mshauri wako unapohitaji ushauri, unapojenga. Rafiki hatangulizi pesa mbele panapohitajika atende jambo kwa ajili yako, anatanguliza upendo na huruma yake kwa ajili yako. Urafiki ni kushibana, kujitoa kwa moyo wote bila ya kujali ulimwengu utakutazamaje, na pia rafiki ndiyo msiri wako. Je, yupi ni rafiki yako wa kweli? Akasema mtagi hapa aje atazame video hii ya Rafiki, ambapo Rafiki tunajua kwamba ni nyimbo yake Miriam Odemba. Lakini akaendelea kuandika kwamba link ipo kwa bio yangu inakupeleka moja kwa moja YouTube, kisha akaweka hashtag Rafiki. Alafu baadaye akasema changing the future of Tanzania. Baadaye akaweka emoji nyeupe ya kopa, kisha akamtagi pale IBRAAH, akamwambia I love you, wewe ndio rafiki yangu wa ukweli, loves you baby, you are my best friend as well as my lover and I don't know which side of you I enjoy the most, na kupenda. Yani akimaanisha kwamba hajui ni upande gani ambao yeye anaenjoy, yani upande akiwa rafiki yake au upande akiwa mpenzi wake. Lakini kwenye hiyo posti Mwijaku alikuja akacomment akasema kwamba haya haya mama, usiende kumbemenda tu huyo mtoto, akamtagi pale Miriam Odemba, nakupenda sana shemeji yangu. Sasa pengine ukute walikuwa wana date tangu mwanzo, au sio bwana Charming? Kwa sababu hapa anasema nakupenda sana shemeji yangu, na tunajua kwamba Miriam Odemba na IBRAAH hawajawahi kuwa kwenye mahusiano, lakini Mwijaku akafikia kumuita shemeji, na tunajua Mwijaku yupo karibu sana na IBRAAH.
Lakini katika turudi katika point ya kwamba huenda Miriam Odemba anatafuta attention. Kama anatafuta attention, Ni kweli kwamba anaweza akaipata attention kupitia kwa Ibraah, kwa sababu Ibraah ni msanii ambaye kaenda, lakini sio msanii ambaye unaweza kusema kwamba Miriam Odemba anaweza akatengeneza naye attention na watu wakawa attention, kwa sababu hata Ibraah bado hajafika katika ile link kwamba anaweza akafanya kitu na kikaenda viral Tanzania nzima wakaweza kudiscuss na vitu kama hivyo. Yaani hajafikia katika ile nafasi ambayo kama for instance mtu kama Harmonize anaweza akafanya kitu hata kuposti. Hata hivi tunavyoona issue ambayo inaendelea ya kwake na Kajala, kutaka kurudisha penzi la Kajala, unaona issue ambayo inavyopata discussion kubwa katika platform mbalimbali za Instagram. So sidhani kama ni stunt au kama kutengeneza attention, Miriam Odemba anaweza akapata attention kubwa kupitia kwa msanii Ibraah.
Lakini kwani kwa Miriam Odemba, unajua ni mtu wa kitambo sana, alikuwa Miss Temeke mwaka 1997 ambapo mwaka huo Ibraah alikuwa hajazaliwa. Na kwa Miriam Odemba, kwa sababu kitambo yupo kwenye industry ya burudani, yani akiwa kama modeling, lakini akiwa kama Miss, unafikiri anaweza kutafuta stunt kwa mtu kama Ibraah? Kwa sababu Ibraah amekuja juzi tu, lakini ukiangalia Miriam Odemba ni wa kitambo sana, ameshafanya running nyingi huko nchi za nje kama USA pamoja na mataifa mengine. Unahisi kwamba anaweza akatafuta stunt kwa Ibraah?
Na ndio maana nikasema kwamba tukija katika point ya kutafuta stunt ni point ambayo kidogo inaweza ikawa haina mashiko sana, kwa sababu ukiangalia Ibraah kama nilivyosema haipo, sio msanii ambaye unaweza kusema kwamba wanaweza wakatengeneza attention ikawa kubwa. Sawa, kuna watu watakuwa attention na hiyo kitu, lakini sio kwa Tanzania nzima, which kama Miriam Odemba na project yake kupitia hiyo attention project haitakwenda kwa sababu hiyo stunt haitakuwa stunt kubwa. Lakini pia ukiangalia tofauti ya miaka na ukiangalia hata the way ambavyo Miriam Odemba watu walivyokuwa wakimzoea, inakuwa ni ngumu kidogo kuamini kwamba inaweza ikawa ni stunt, japo inawezekana ikawa kweli Miriam Odemba anamtumia Ibraah as a stunt maybe ana project yake, ana ngoma, kwa sababu this time Miriam Odemba also anajihusisha na masuala ya music.
Okay, sasa Miriam Odemba masaa 8 yaliyopita kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti ile video mpya ya Ibraah inayofahamika kama Rara, kisha akaandika maneno mazito ya mapenzi, maneno yenye ujumbe mzito sana kwa Ibraah. Miriam Odemba aliandika, "This is sweet tune from a sweet boy. I can't stop watching and listening to you. This is your sweet in everything, not limited to your body but also sweet melody." Yani akiwa anamaanisha kwamba yani Ibraah sio mzuri tu kwenye sauti, lakini hata kwenye mwili wake yupo vizuri, na Miriam Odemba anajivunia hilo. Lakini vile vile pia Miriam Odemba anaendelea kuandika, najivunia wewe, the only man that any matured woman is looking for. Yani akiwa anamaanisha kwamba Ibraah ni mwanaume kamili ambaye kila mwanamke aliyekuwa anahitaji mafanikio, yani aliye matured, yule aliyepevuka atahitaji kuwa naye. Kisha Miriam Odemba anaendelea kuandika kwamba jamani, msiache kutazama kawimbo kangu haka kapya from my man, akamtagi pale Ibraah, muelewe message ya huu wimbo. Na ule wimbo tunajua kwamba message direct kabisa ni ya mapenzi. Vile vile Miriam Odemba anaendelea kuandika, my love, kila binadamu aliyeumbwa na hisia huwa anaheshimu na kuupumzisha moyo wake. Kiukweli mimi wangu unahisi Paris Ufaransa, lakini moyo wangu unapumzishwa Tanzania. Tena nisifiche hisia zangu, ni kwa Mtanzania asiye na shida na mtu, kijana handsome boy, mkarimu, mpole, mpambanaji na anayejali. Hayo mengine ya hivi mara vile ya wananzengo. Kwa hiyo mimi ushauri na wewe msichana, wewe mwanamke na wewe mwanaume, usije ukaficha hisia zako kwa kuogopa wajumbe wa Instagram. Jali hisia zako zaidi. Akamtagi tena Ibraah, my sweetheart, see you soon my love. Yani kwamba unajua kwamba Miriam Odemba anaishi Ufaransa Paris, eh? Lakini Ibraah yupo Tanzania. Lakini hapa anachojaribu kukionesha Miriam Odemba ni kwamba umbali wao sio shida, kwa sababu anasema yeye anaishi Paris Ufaransa, lakini moyo wake unaishi kwa Ibraah Tanzania, kijana handsome boy anavyosema yeye, mkarimu, anayejali, mpole. Lakini vile vile Ibraah ni kijana ambaye ni ndoto ya kila mwanamke ambaye amepevuka, anavodai Miriam Odemba. Kwa ujumbe huu mzito, unahisi kwamba bado ni stunt ambayo inaendelea kutengenezwa? Kwa sababu ukiangalia hapa mineno aliyomwagiwa Ibraah Bwana, mwanaume yeyote akimwagiwa hii mineno achomoki. Na kitu ambacho kimepromotiwa hapa sio video ya kwake Miriam Odemba, bali ni video ya Rara ya kwake Ibraah.
Yes, na ndio maana anasema kwamba tunajaribu kuwaza kwamba huenda ikawa ni mahusiano ya kweli, lakini pia huenda ikawa ni stunt, lakini pia kuna point nyingine hapa tunaweza tukaiweka kwamba huenda tu ni hisia za kimuziki. Amini kwamba Miriam Odemba ametokea kuvutiwa na muziki wa Ibraah, kwa sababu Miriam Odemba hatujawahi kumuona of course tunajua kwamba anaweza kawa anapenda music, ana wasanii ambao wanawakubali, lakini hajawahi kutoka hadharani kwenye Instagram yake like kupost kwamba kuna ngoma fulani anaipenda, msanii fulani anampenda. So hii issue kama hii kufanya kama hivyo huenda kawa ni hisia za kimuziki. Pia point hiyo tunaweza tukaizungumzia.
Bwana, sasa pale kwenye upande wa comment wananzengo wa uko mjini Instagram, kuna mmoja anasema I am Juma, anasema I told you this guy is too much. Mwingine pale anaitwa Medi Brown anasema hey, maana yake hapo kwanza ncheke. Sasa sisi tuendelee kusubiria kauli kutokea kwake Ibraah wa Konde Gang Music Worldwide, kama ni kweli kama anavyodai Miriam Odemba kwamba wapo kwenye mahusiano au ni stunt ambayo inatengenezwa. Mimi naitwa Mr Update, sikuwa peke yangu, nilikuwa na Charming Chaz na hii ni E-Trend ya Rick Media. I'm out.